Kumekuwa kuna kasumba moja ambayo tunakutana nayo mara kadhaa na tunaisikia huko mtaani, hata ambapo umesema awali kabisa kwamba wakati mwingine watu kwenda kutafuta huduma za kimahakama tumekuwa tuna uoga huu. Yaani sehemu ya mahakama mtu akiona anaona kama amekushafika jela moja kwa moja. Yaani kufika mahakamani ama kulazimisha kesi yake ende mahakamani ili kafanye maamuzi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Watanzania wengi. Unafikiri ni nini ambacho kinasababisha hali hii?
Ndugu mtangazaji, nadhani ni swala la elimu. Tuendelee kuwaelimisha wananchi kwamba kwenda mahakamani, mahakama imetoa nafasi za kutosha kwa wananchi kwenda mahakamani, kwa maana ya kwenda hata kusikiliza mashauri, kwenda kujifunza mahakama inafanyaje shughuli zake. Bahati mbaya wananchi ama Tanzania hilo hawajalitambua ama hawatumii nafasi hiyo. Lakini kwenda mahakamani pale hauna shauri, hauna tatizo mahakamani ama hauna msuguano na sheria, haikupelekei wewe kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba wananchi waje mahakamani, waje waone mashauri yanavyosikilizwa na maamuzi yanavyotolewa.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa Kente, tunajua kuna mambo mengi sana ambayo mmekuwa mkiyafanya katika upande wa kisheria. Licha ya kuizungumzia tu hii wiki ya sheria ambayo tunatarajia kuanza tarehe 22 siku ya Jumapili, tufahamu kwa uchache kidogo kesi gani kubwa ambazo pengine mmekuwa zikiwafikia na mmekuwa mkiziendesha katika mahakama zenu kwa manispaa, I mean kwa wilaya yetu ya Kahama.
Asante mtangazaji. Mashauri ni mengi. Mashauri ni mengi na tunapokea mashauri mengi ya mauaji, mashauri ya uhujumu uchumi, mashauri ya wahamiaji haramu, mashauri ya madai, mashauri ya ndoa, mashauri ni mengi.
Okay.
Yeah.
Na yote yatapewa nafasi ya kusikilizwa kwenye wiki ya sheria? Maana najua huduma wiki ya sheria ikiendelea pia huwa naona kuna huduma za kisheria huwa zinatolewa, ushauri watu kama wana matatizo, wana kesi za hapa na pale huwa zinafanyika. Utaratibu wa mwaka huu ukoje?
Utaratibu, ndugu mtangazaji, usikilizaji wa mashauri utakuwepo ila kwa kiwango kidogo. Tunataka tujikite kwenye kutoa elimu kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo mashauri tunaweza kuwa tunaanza mapema zaidi ili yale ambayo yanaweza kaisha ndani ya muda mfupi yaishe, lakini tunaamini kwa wiki inayoanza tarehe 22 usikilizwaji wa mashauri kwa utaratibu wa kawaida unaweza ukawa kidogo tofauti.
Okay.
Ndio, karibu.
Hivi karibuni tuliambiwa mnabadilika kwenye mfumo kabisa, yani usikilizaji wa mashauri pia utakuwa ni katika mfumo wa teknolojia zaidi. Vipi utaratibu huu umekushaanza na unafanyaje kazi?
Asante ndugu mtangazaji. Mahakama ya Tanzania inaondoka kwenye utaratibu wa zamani ambapo tulikuwa tunatakiwa uende mahakamani ufungue jalada physically. Sasa hivi ukiwa nyumbani kwako na mtandao uko vizuri, unaweza ukafungua ama kuomba shauri lifunguliwe mahakamani, kwa maana kwamba unaandaa nyaraka yako.
Okay.
Tuna akaunti zetu sisi kama ni mawakili wana faili ile shauri lako, basi hakimu, mimi mfawidhi pale nitakuta kwenye kompyuta yangu pale kuna kesi imekuwa filed, tuna admit kama mashauri ya madai ambayo lazima kuna fees ambazo ni lazima zilipwe, control number inatengenezwa, anarudishiwa anayefungua shauri, analipa. Sisi tunaendelea na taratibu za sasa kufanya jalada liwe physical. Kwa hiyo tunaondoka kabisa kwenye mtu atoke wapi, si atembee umbali gani kuja kufuata mahakama. Anaweza akafungulia huko huko, sisi kwenye mfumo tutaona shauri lake na mahakama imeenda huko na haitakaa irejee huko tulikotoka.
Okay.
Ndio.
Usikilizaji wako unakuwaje sasa? Ama ukishafungua tu faili inabidi usikilizaji wa kesi yako lazima uwe mahakamani, ama mmeboresha pia hapo? Inawezekana kesi inasikilizwa kwa njia ya mtandao pengine?
Yeah, ni sahihi. Tuna video conference ya proceedings.
Okay.
Shahidi anaweza akawa yuko Singida, yuko Mwanza, kama facilities zinaruhusu ama nani washtakiwa kwa mahabusu wako magereza, shauri linaweza likaendelea bila wao kuwa physically mahakamani.
Unafikiri kwa kiasi gani inapunguza ucheleweshaji wa kutolewa kwa hukumu pengine ama kusikilizwa kwa kesi?
Hii ina faida nyingi. Kwanza, shauri inamalizika haraka, halafu inapunguza gharama za parties kusafiri kuja mahakamani. Ndio.
Okay.
Lakini kwa kuwa ni digital ama ni tunasema e-judiciary, utunzaji wa kumbukumbu unakuwa salama zaidi kuliko enzi zile za ndio.
Analog.
Yeah.
Ilikuwa ni shughuli kidogo. Kwanza kumsumbua, tunaita kina nani wale ni wala wanatutunzia hizo kumbukumbu. Tunaita kina nani kwa makalani Kwanza kumsumbua kalani ahangaike kwenye vumbi huko, makabrasha, mafaili yameshachoka, mambo yaeleweki.
Makarani. Yeah. Ndio. Yes. Ni sahihi kabisa. Sasa hizi una click ya kitu kinashuka.
Okay.
Ni kwa kesi zote ama kuna aina ya kesi ambazo haziruhusiwi kufunguliwa kwenye njia ya kimtandao?
Kwa wakati huu ni mashauri yote.
Okay.
Ndio. Mashauri yote.
Yote yanafunguliwa.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kana anajiuliza hapa. Sasa mtu labda amepata ana kesi moja huko kubwa, mfano ya kuua labda mtu ama ya ubakaji ama masuala ya ukatili.
Yeah.
Na hii iwe inakuwa kama ina siri kubwa, anawezaje kuna nini kufungua, yes, na akapata ushirikiano wa karibu?
Kufungua. Mauaji ni jinai, si ndio?
Jinai, yeah.
Atakwenda polisi, watafungua wao jalada lao, hati ya mashtaka itapelekwa ofisi ya mashtaka ya taifa. Wale sasa ndo wana zile account za mahakama ama wanaweza kufaili electronically mahakamani. Kwa hiyo mimi nitaona hati ya mashtaka kwenye kompyuta yangu, nitafanya admission, nitaruhusu shauri lifunguliwe sasa. Yeye sasa aliyeshuhudia ama aliyepata shida, kwa sababu mauaji na utaratibu wake kusikiliza, itafika siku ataitwa kama shahidi mahakamani.
Okay.
Ndio.
Hiyo tutatumia mtandao kumsikiliza.
Nadhani tunavyokwenda tunapiga hatua, itafika. Kuna sheria ama saizi ipo kwenye mchakato wa majadiliano, tunaita witness protection. Unamlindaje shahidi asionekane kwenye kizimba? Tunaamini itafika hatua sasa itakuwepo kifungu kabisa shahidi asionekane, atoe ushahidi akiwa huko. Ndio kuondoa hizi bwana wewe ndio umetolea ushahidi.
Okay.
Unafanyaje?
Kutengeneza wasawa inakuwa shughuli tena ya.
Yeah, ndio.
Na mheshimiwa hapa, mimi nataka nipate kwenye kwa mtazamo wako wewe sasa.
Ndio.
Wewe mimi leo nitakuuliza maswali ya kuhusu upande wa wanawake tu, kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo nimekutana nayo. Unafikiri njia hii ya kimtandao ni rafiki kwa wanawake? Kwa sababu tunaamini pia wanawake hasa maeneo ya pembezoni wamenyimwa uhuru baadhi ya kufanya baadhi ya mambo. Kukuta mwanamke anamiliki simu labda hata simu kubwa ama kuruhusiwa kwenda kujichanganya kwenye masuala ya kimtandao inakuwa ni shughuli kidogo. Nafikiri njia hii itakuwa ni rafiki kwa wanawake na inaweza kuwasaidia kwa kiasi gani?
Kwa kweli njia hii inakuwa na changamoto, lakini ni rafiki sana. Kwa sababu kule pembezoni tunasema tuna wale wasaidizi wa kisheria ambao wamewekwa kule, wanawasaidia wananchi wa pembezoni kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo wanawasaidia kule. Lakini vile vile hawa watu ambao tunasema ni lay person wa kawaida sana, tuna center pale mahakamani kwetu ambao inawasaidia kwa ajili ya kufungua hizi kesi kwa njia ya mtandao. Anafika pale akiwa na makaratasi yake au na maelezo yake. Sisi kama mahakama tuna benchi la kuwasaidia. Kwa hiyo kuna wengine wapo sehemu hakuna mtandao na wenyewe wanakuja pale mahakamani kwa sababu tuna room kwa ajili ya kuwasaidia katika kufungua hizo kesi kwa njia ya mtandao. Lakini sasa hivi kiukweli hatupokei physical file, tunapokea e-filing. Kwa hiyo sio kwamba tu kwamba ukiwa huko pembezoni huwezi kufunguliwa na kama hujui. Lakini hata kama mwanamke ambaye hajui atafika mahakamani kwetu, tunao watu special kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao hawajui kutumia mtandao ili kuwasaidia kufungua hizo kesi kwa njia ya mtandao.
Okay. Mheshimiwa Kente, mwitikio ukoje sasa hivi kwenye ufunguzi wa kesi kupitia mtandao ama mashauri hayo kupitia mtandao?
Mwitikio ni mkubwa.
Watu wameitikia vizuri.
Wameelewa na tunaendelea kuelimisha, lakini hatuwezi kurudi nyuma tena.
Okay.
Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi kwamba hilo halibadiliki tena. Kama hutaki kujifunza tutakulazimisha ujifunze, unless labda usilete shauri mahakamani.
Kama hutaki kwenda na mabadiliko inabidi yakulazimishe tu, si ndio?
Ya kulazimisha, ndio.
Ya. Changamoto ya kimtandao huko pembezoni si ni shughuli sana, ama pembezoni wenyewe ndio itabidi waje physical kabisa?
Mtandao nadhani si kwa Kahama peke yake, nchi nzima tunajua hatujafika kiwango ambacho tunakitaka, lakini hilo halipelekei mtu asipate haki yake.
Yeah.
Kutembea tunaamini hakuwezi kuisha moja kwa moja, kwa sababu hata shahidi itabidi utembee. Kwa mfano mashauri haya itabidi ufike tu utoe ushahidi, lakini hautatembea mara nyingi nyingi kama ilivyokuwa hapo awali.
Ndio.
Kwa hiyo watakuja kama alisema mheshimiwa kwamba tuna kituo chetu, tuna watu ambao tumewatrain pale, akija mwananchi ana karatasi zake na saizi haturuhusi kufaili manual, basi itabidi tumsaidie ingie kwenye mfumo.
Okay.
Yeah.
Kando na matumizi ya mtandao ambayo kwangu mimi naona yanarahisisha sana huduma za kimahakama, kwa sababu hata kama mtu yuko mbali huduma ya kimahakama ataipata.
Ndio.
Kwa wale ambao hawana uwezo wa kuwa na access za mitandao hizi, huwa mnawafikiaje mheshimiwa?
Ndio.
Kwa sababu tunajua kuna baadhi ya maeneo ukifika issue ya kisheria ama issue ya masuala ya mahakama Kwenye akili yao haipo, na huwa tunasikia wakati mwingine matukio mbalimbali yanatokea kule na yanakosa mwendelezo wake, kwa maana ya kupatiwa hukumu na vitu kama hivyo. Hawa huwa mnawafikiaje? Utaratibu wa kimahakama ukoje?
Asante ndugu mtangazaji, na nadhani ndio maana mahakama Tanzania ilikuja na hii notion ya wiki ya sheria. Kwenye wiki ya sheria hatutakaa tu mahakamani kwetu pale, tutakwenda, tumeainisha maeneo ambayo tutatembelea. Mara nyingi ni kwenye mashule, hizi taasisi za elimu na wananchi wa kawaida. Hizi mahakama ambazo ziko maeneo hayo unayoyataja, tuna vituo vyetu vya mahakama kule. Waheshimiwa mahakimu kwenye wiki hiyo ambao hatakuwa na hudumu kituo hapa mahakama wilaya watakwenda kwa wananchi wale. Sasa lengo ni kuwaelimisha. Ukishamwelimisha mtu umempa mwanga. Kwa hiyo kama ana tatizo lazima ataliaddress. Sasa kuanzia hapo ndo tuanze kuchukua hatua.
Kumekuwa kuna malalamiko. Huyu kalalamika kwamba anaambiwa na kesi inaenda labda miaka 3, eneo halitumiki. Ni nini ambacho kinasababisha kesi ichukue muda mrefu mpaka kuja kuchukuliwa, kutolewa hukumu? Maana imekuwa inalalamikiwa sana bana, hakuna mchezo pengine mahakama nataka kufanya hapa. Mahakama bwana, mimi nataka kunionea nisipate haki yangu. Kwa unakuta kesi imeenda muda mrefu.
Kesi kuchukua muda mrefu kunakuwa na sababu mbalimbali ambazo kesi zinachukua muda mrefu. Cha kwanza kabisa, kama mheshimiwa alivyosema, hizi kesi za ardhi ziko kwenye mabaraza ambayo yameundwa na sheria tunaita Land Dispute Act ambayo inayaongoza. Sasa yale mabaraza yana yani wenye viti wake wanaitwa, wale wanaoendesha wanaitwa wenye viti. Kwa nchini wachache. Kwa mfano unakuta mwenyekiti hapa wa hapa anahudumia Shinyanga, anaenda kuhudumia na Simiyu. Sasa anakuwa na kesi nyingi na ni mtu mmoja.
Mmoja.
Tofauti na sisi kama mahakama. Sisi pale wilayani tuko wanne. Kwa hiyo tunaweza tukashughulikia kesi nyingi kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Lakini kingine ni upatikanaji wa mashahidi. Inakuwa ni changamoto. Leo shahidi amepangwa, unaambiwa shahidi anaumwa, unaahirisha. Nikiahirisha leo nitaenda tena, mwenyekiti huyo atakuwa sehemu nyingine. Lakini vile vile wadawa wenyewe wanazichelewesha hizi kesi. Leo yuko mahakamani, kesho ana udhuru, hayupo mahakamani. Kwa hiyo ucheleweshaji wa kesi, kila kesi ina sababu zake za kucheleweshwa. Nyingine vielelezo vinaweza vikawa lazima tuvipate vielelezo kutoka kwa bwana ardhi. Naye bwana ardhi ana shughuli nyingi na yeye ndo anayepaswa kufika mahakamani kuja kutenda vile vielelezo. Kwa hiyo ni kuchelewa kwa kesi kunategemea sababu mbalimbali. Na sasa hivi si hatuna mfumo huo. Nadhani sasa hizi umepitwa na wakati. Kwa sababu sasa hivi kila shauri limewekewa ukomo wa usikilizwaji wake.
Okay.
Kila sehemu, hata upande wa polisi, upande wa mashtaka, kila watu wana viwango vyao. Nadhani swala la ucheleweshaji wa kesi sasa hivi linaenda kuwa historia kuisha. Kwa mfano sisi tunaweza tukakutolea mfano kwetu. Sisi kwa mahakama za mwanzo mwaka jana hatukulaza. Hakuna, zimekwisha zote.
Okay.
Kwa mahakama ya wilaya ni kesi chache ambazo zinaenda mpaka mwezi wa 3 zitakuwa na zilizofunguliwa mwezi wa 10 wa 11, na hii nyingine ni kutokana na upelelezi. Kwa hiyo kila kesi inachelewa kutokana na sababu zake mbalimbali.
Sababu zake. Okay.
Ndio.
Na mmewekewa muda gani sasa hivi kwamba kesi itakuwa iwe imekamilika?
Kwa mahakama ya mwanzo ni miezi 6.
Ndio.
Kwa mahakama ya wilaya ni mwaka mzima, yani miezi 12. Lakini bado tuna kiwango cha kanda. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa kanda ya Shinyanga Asmani Matuma aliweka kiwango chake.
Ndio.
Kwa mahakama ya mwanzo kwa kanda ya Shinyanga ni miezi 3, na kwa mahakama ya wilaya ni miezi 6, na kwa mahakama kuu ni mwaka mmoja.
Okay.
Hiko ni kiwango cha kanda, kwamba sasa hivi sisi tuna mpango mkakati wa kutolaza, yani tunaita backlog. Hatupaswi kesi kazidi umri fulani ikiwa mahakamani.
Okay.
Ndio.
Hivi kuna uwezekano kesi ikafika mahakamani na mtu akakutwa hana hatia, lakini wananchi wakabaki wanalalamika kwamba wao wana ushahidi kwamba huyu amefanya kosa na ikaja ikaita lawama kwenu?
Hizo lawama zipo kwa sababu wananchi wenyewe hawatoi ushirikiano. Yanatokea matukio mengi na wameshuhudia, lakini hawafiki mahakamani. Mwisho wa siku wakishamuona mtu yuko nje wanaanza kulalamika. Lakini hivi ndivyo ambavyo kwenye wiki ya sheria tunawafundisha kwamba pale linapotokea tukio, inapotokea kesi, njoo mahakamani utoe ushahidi ili huyu mtu afungwe. Tuna kesi nyingi za kubaka tunapata changamoto. Mtoto amefanyiwa tukio, Lakini mzazi wake mwenyewe anakubaliana, hafiki mahakamani.
Yeah.
Tunabaki tunalaumiwa na jamii kwamba kwa nini yule mtoto mdogo alibakwa na mahakama imemwachia mhalifu nje.
Yeah.
Lakini bado kuna watu wanalalamika, hawajui kwamba ni nani anapaswa kunyimwa dhamana, ni nani hapaswi kunyimwa dhamana. Unakuta mtu amebaka, lakini mtu anasema kabaka akamlawiti mtoto wangu, afu amepewa dhamana. Kwa hiyo lazima tuwaelimishe wananchi kwamba ni makosa yapi yana dhamana na yapi hayana dhamana.
La kubaka lina dhamana?
Lina dhamana mpaka kutokuua kwa makusudi lina dhamana, tunaita manslaughter, mtu anadhaminiwa.
Lina dhamana. Okay.
Yeah. Kujaribu kuua lina dhamana. Kwa lazima kwenye wiki hii tuwafundishe.
Kwa hiyo mheshimiwa, ngoja kwanza. Kwa hiyo mheshimiwa, kuna uwezekano watu tunalalamika, tunasema huyu amebaka afu tunamuona uraiani kumbe yuko kwenye dhamana.
Yuko kwenye dhamana na kesi haijaisha mahakamani.
Ah, okay.
Yeah.
Huwa akikimbia inakuwaje mheshimiwa?
Akikimbia anawadhamini. Kwa hiyo wadhamini hapana, kuna masharti ambayo tumeweka na anasaini fungu la dhamana kwamba tunampa muda wa kumtafuta mshtakiwa.
Kwa hiyo wadhamini ndio wanachukua ile kesi. Okay.
Atakapomkosa atalipa lile fungu la dhamana. Akishindwa naye ana adhabu yake gerezani,
Adhabu yake inakuwaje?
ni miezi 6 ndani ya gereza.
Ah, okay.
Yeah.
Oh. Ni shughuli. Bana, asante kwamba unaendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi yako mengi sana nataka kuyafahamu, lakini nafikiri tutayamaliza. Ila tutazungumza vizuri Mheshimiwa Kente. Tupange ratiba nyingine bana. Rushwa ni eneo ambalo mnatupiwa pia sana lawama. Yaani mtu akisikia mahakama anasema kama kuna udugu fulani hivi kwa huko mtaani tunapoishi huko bwana. Na hizi kesi mfano ametueleza vizuri mheshimiwa hapa kwamba mtu anachiwa kwa dhamana, watu hatujui. Tunaamini moja kwa moja kwamba watu wa mahakamani mmechukua chochote kitu ili muweze kuwaachia. Ile eneo linaumiza kiasi gani Mheshimiwa Kente kwa hizi taarifa? Ni kweli kwanza lipo?
Asante mtangazaji. Kama inchaji kwenye ofisi yangu sijashuhudia.
Ndio. Yeah.
Nina mwaka mmoja hapa, nimekaa na watumishi, tumeelimishana. Dhamana ni eneo ambalo kwa mahakama Tanzania linapigiwa kelele kwamba kuna rushwa. Lakini tuseme kuna ile tunaita vitu perceived. Tumeshakaririshwa kwamba hapa mtu katoa hela ndio maana yuko nje. Ni eneo ambalo linaiumiza ama linaichafua mahakama, na viongozi wetu wa juu wameongelea eneo hili kwa uchungu. Lakini pia wale ambao walibainika kwenda kinyume na maelekezo hayo, wamepoteza ajira, wamepoteza kazi, kwa sababu mahakama ya Tanzania kwa sasa inasema tuna zero tolerance ya corruption.
Okay.
Kwa hiyo kupitia wananchi mrejesho, tunaamini kwamba wananchi ndo kioo chetu sisi kujitazama. Kama kuna malalamiko, tumetoa namba nyingi za mawasiliano pale ofisini, si ndio?
Ndio.
Wananchi wazitumie. Sasa shida ni hiyo kwamba tunatoa njia sahihi za kuwasiliana na mahakama, wananchi hawazitumii, badala yake sasa anza kukaa kwenye magenge, bwana hapo kuna rushwa, si ndio? Hiyo ndio shida ya jamii yetu. Mheshimiwa amefafanua vizuri hapa, makosa ambayo hayana dhamana yameainishwa. Ubakaji halimo kwenye makosa yake. Kwa mtu akionekana yuko mtaani, obviously ametimiza masharti ya dhamana, ndio maana akadhaminiwa.
Ndio.
Na dhamana inaanzia kwenye katiba, sheria mama, si ndio? Usimkondem mtu bila kuwa umemsikiliza na kumwashumu kwamba tayari huyu ni mkosaji. Mpe nafasi, mpe haki yake kudhaminiwa nje temporarily, wakati lake likiendelea mahakamani. Sasa shida ni hiyo. Inawezekana mimi nafahamu mimi, mwananchi mwingine wa kawaida hajui.
Yeah. Haelewi, yeah.
Sasa sisi kazi yetu ni kuelimisha, tuelimishe, tuelimishe. Na niseme mahakama ni eneo ambalo kutupiwa lawama haikwepeki. Tuchukulie mfano, unaamini kwamba umetenda kosa na umeadhibiwa, imethibitika mahakamani na umeadhibiwa. Obviously hutaipenda mahakama. Wakikwambia hebu toa sifa nzuri ya mahakama, utasema mahakama imenifunga mimi ambaye ni yaani wewe utaishia kutuhumu, kulaumu, kufanyaje.
Ndio.
Hiyo ndio shida ya binadamu, ndio shida ya binadamu. Lakini uhalisia ni kwamba mahakama inaendelea kujikita kwenye maadili, watumishi wake wasijihusishe na vitendo vya rushwa na matendo mengine ambayo yanapelekea kuchafua image ya mahakama. Na tunaendelea kupambana na hilo.
Okay.